Taarifa kamili ya TFF kuhusiana na adhabu ya ndugu Haji Sunday Manara imetolewa hivi leo tarehe 21 ya mwezi Machi 2024 ya kwamba Haji Sunday Manara kuweza kutimiza vigezo ama masharti ya adhabu ambayo alipewa. Hivi basi kamati ya nidhamu na kamati ya maadili ya TFF imekaa chini tena kulijadili swala hilo kwa mara nyingine ili kuweza kupata mwafaka kamili wa namna gani ambavyo pengine wanaweza kuratibu swala hilo katika namna ya kuendeleza mpira wa miguu wa Tanzania. Ifahamike ya kwamba Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa haswa katika soka la nchi, akivisemea vilabu vyote viwili, lakini pia akiwa na mchango mkubwa kukisemea kilabu, kukisemea kikosi cha timu ya taifa kwa maana Taifa Stars, lakini kupitia rais wa shirikisho la soka Tanzania, hapa namzungumzia Wallace Karia, leo katika mkutano wa vyombo vya habari alipouliza swali na mwandishi wa habari ya kwamba nini hasa mustakabali wa ndugu Haji Sunday Manara. Wallace Karia alieleza tu kwa kutanabaisha kwamba bado anaendelea na adhabu na pengine kamati ya maadili itatoa taarifa hivi punde. Na taarifa ambayo imetolewa ni ya kwamba Haji Sunday Manara ameongezewa adhabu, na hii ni kutokana na kukiuka masharti yale ambayo walimpatia kama sehemu ya yeye kuto kujihusisha na masuala ya kisoka, lakini mara nyingi amekuwa akifanya hivyo. Mara nyingi amekuwa akionekana katika matamasha kadhaa ya kisoka ambayo yalifanyika. Kumbuka siku ya wananchi ambayo ilifanyika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Haji Sunday Manara ndiye alikuwa mtu ambaye alihusika katika kutambulisha wachezaji. Hii ni nini hasa na ina maana gani katika soka la Tanzania kwa mtu ambaye amefungiwa au kwa mtu ambaye ana adhabu? Na hapana shaka ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliwaacha watu mdomo wazi wakitanabaisha kwamba pengine aliomba ruhusa ama pengine aliwasiliana na mamlaka ya juu ya soka ili kuweza kupata nafasi hiyo ya kwenda kusherehesha ile sherehe ya Young Africans. Na hapana shaka moja kati ya vitu ambavyo pengine viongozi na watu ambao wanaufahamu mpira kinawaumiza ni namna ya kijana huyu ama namna ya afisa huyu alivyo na roho ama alivyo na ubongo mgumu kutokuelewa. Of course katika masuala ya adhabu ya mchezo wa mpira wa miguu kila mmoja anatakiwa kutii sheria kwa kufuata nidhamu, lakini pia kwa kufuata utaratibu wote ambao unawekwa na mamlaka husika ya soka, kitu ambacho kimekuwa tofauti kwa Haji Sunday Manara. Nini hasa ambacho kitaamuliwa hivi sasa ni kama ambavyo nimekujuza hapo awali, mtazamaji wa Ochu TV, ni ya kwamba Haji Sunday Manara bado adhabu yake itaendelea mpaka hadi mwaka 2026. Ni extension ya mwaka mmoja akiwa na adhabu hiyo, na of course tunaweza tukazungumza kifupi kabisa ya kwamba safari ama tunasema nyakati nzuri za Haji Sunday Manara zimekwisha, habari yake imekwisha kabisa, wala hakuna ambacho pengine anaweza akajitetea nacho hivi sasa, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya kinaonekana kupitia.